Mtu wa Mungu na kusalimu kupitia jina la Bwana. Nataka niongee kwa uchache kwamba wokovu ni badiliko halisi. Maandiko matakatifu katika Wakorintho wa pili ile 5 mstari wa 17 yanasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama sasa amekuwa mapya. Nasemea upya ambao sio ule wa kuitwa Bwana Yesu asifiwe. Saizi mimi msiniite wewe soya, wewe dada, wewe njoni kutongoza, sema mimi saizi sio hivyo, mimi nimeokoka. Nasemea wokovu ambao sio wewe utajitambulisha sana kwa watu na kutumia nguvu kubwa, ila mtu yeyote atakayekuona atajua kwamba mtu huyu amekuwa mpya ndani ya Kristo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Naona kabisa kabisa nazidi kuelewa na kutamani uelewa nionao, basi niendelee kusambaza na kuambia watu wengine kwamba kuokoka ni kubadilika. Kuokoka sio kusali kanisa kubwa la kinabii au kanisa la mtume au kanisa la mchungaji ambaye amesifika sana na shirika sana Tanzania, au kwenda kanisani kila siku na kuvaa gauni refu, au kutembea umeshika Biblia umeweka kwa pani, au kutembea mtaani ukiwa unahubiri watu na kuambia hukumu inakuja, siku ya mwisho inakuja. Ila wokovu ni badiliko halisi. Wokovu ni badiliko ambalo hautahitaji wewe kumlazimisha mtu aweze kukuelewa. Wokovu ni maisha ambayo kwa wewe kwa kuishi, kama nilivyosema kwenye kitabu kwamba kitabu cha Wakorintho wa pili ile 2, Wakorintho wa pili 5:17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kitu kipya kinapendwa. Ukichukua chombo cha zamani na chombo kipya, lazima cha zamani kitawekwa pembeni, kipya kitapendwa. Kwa hiyo nasemea utu upya ambao hautamlazimisha mtu akuelewe. Nasemea utu upya ambao mtu yeyote akikuona tu atajua kwamba kuna wokovu, kuna maisha fulani unaishi. Yaani muda mwingine mtu anashindwa kujua kwamba wewe unaishije ishije. Akijaribu kuwa kutafiti tafiti naona mbona uko tofauti na wale, mbona baadaye atakuja kujua kwamba ameokoka. Ameokoka. Kitu kipya, hakuna asiyependa kitu kipya. Kama ni wazazi hawapendi pengine ulokole, hawapendi tu mfumo ule wa ulokole, lakini mtoto aliyelelewa kwenye maadili ya kilokole hakuna mtu ambaye ampendi. Njoo kwa vijana, binti yeyote ambaye ameishi, ametunzwa katika Bwana, ameishi na Mungu kwa maisha yake yote, maisha yake yamekuwa sadaka, yani maisha yake yamekuwa akimtukuza Mungu sana. Basi binti huyo, bila wewe kuambiwa kwamba binti huyo anampenda Mungu, hata wewe ukiambiwa kwamba unataka kuoa, wakati wa kuoa umefika, najua bila kuambiwa au kupambwa pamba, moja kwa moja utakuwa unamtaka yule ambaye ameishi na wokovu. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba mfumo wa wokovu wengi wanauchukia, lakini matokeo ya wokovu yanapendwa. Kwa hiyo mimi nimeamua kung'ang'ana na matokeo. Mfumo wa ibada unaweza usiupende, lakini maisha yangu na matokeo ya ibada lazima utayapenda tu. Na ndio maana wakati fulani wewe kusema kwamba kijana akija kunioa mimi atakuwa na bahati na mimi sina bahati nikija kuolewa. Nilikuwa sibahatishi, nilikuwa najaribu kuona mbona wokovu unapandisha, yani unapandisha thamani kwa kiwango ambacho sio kawaida. Basi kwa sasa ni sadaka tu ya Bwana, sio kama bado natangaza hivyo kama kijana atakaye kunioa mimi atakuwa na bahati. Hapana, kwa sasa ni sadaka tu ya Bwana. Nirudi kwenye mada yangu kwamba wokovu sio Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kuvaa nguo ndefu. Wokovu sio kutembea na kukaa na Wapentekosti. Wokovu sio kusali kwenye kanisa la mchungaji ambaye anasifika sana, anajua kuhubiri, anajua kupangilia maneno. Hapana. Uzuri wa maneno yako utaona kwa matunda ulionayo. Uzuri wa maneno yako utaona kwa matunda ulionayo. Mtunda wowote, mti wowote ulio mzuri tunautambua kwa matunda yake. Mti wowote. Kujua kwamba mti huu ni mzuri, mti wenye unaoza matunda ya sumu, hakuna mtu atayapenda yale matunda, lakini kuna maisha fulani unaweza ukaishi, maisha fulani ya wokovu. Ninajua kwa maisha hayo lazima kila mmoja ataweza kuelewa na kujua kwamba kuna wokovu, kuna badiliko halisi ndani ya mtu huyu. Basi mtu wa Mungu, nisiseme sana, nibaki tu nasema kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu, kwa namna ambavyo umeweza kupandisha thamani yangu, na mimi hata wewe unaweza ukapandisha thamani yako. Haijalishi umeitwa mama Chawote, mama Huruma, maji mara moja kama Nagembea, umezina wanaume wengi, umetembea tembea mpaka thamani yako imeshuka. Kila mwanaume anakuona unafaa kwa zinaa, bado wokovu unaweza kupandisha thamani yako. Maisha ya wokovu, mfumo mzima wa wokovu unaweza usiupende, lakini matokeo ya wokovu lazima utaupenda tu. Mimi Sifa, usipopenda mfumo wa maisha, usipopenda mfumo wa ibada zangu, unajua matokeo ya ibada yatakuvuta tu. Naamini kwamba wokovu ni badiliko, wokovu ni ladha.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amepita, maovu ya kale amepita, mauchafu ya kale amepita, matabia ya kale amepita, majina ya ovyo ya kale na matusi ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya lazima utakipenda tu. Ni kama nimeongea kwa kuchanganya changanya, lakini yote haya natamani niweze kueleweka. Najua tu kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Kikubwa ni wewe kutoa ushirikiano na kufungua moyo wako popote ulipo. Fungua moyo na moyo wako uyari kabisa kutaka kubadilika. Na mimi kikubwa tu ni mtaji mkubwa ni kufungua moyo. Elewa kwamba penye nia pana njia. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Amen.